Vyombo vya dola, pamoja na kwamba hamna, naelewa kesi yenu kwamba hamna mamlaka, lakini jaribuni kwa unyenyekevu wenu sana sana kuzishauri mamlaka namna ya kuponya kwanza watu majeraha kabla ya kuingia kwenye uchaguzi, kwa sababu mwisho wa siku ikitokea shida itawakosti nyinyi. Jambo la tano naloshauri, fanyeni kila linalowezekana kufanya angalau minimal reform. Chadema si wanadai reform? Kwanza mwachie Tundu Lissu, mruhusu angalau minimal reform ili wote waingie kwenye uchaguzi. Wapinzani wa Tanzania siyo shetani, siyo adui, wanaishi kwa mujibu wa katiba na ni Watanzania, na Tanzania ni yetu sote. Kwa ni muhimu sana kujua kwamba vyama vya upinzani viko kikatiba na ni Watanzania na Tanzania ni yao. Ni muhimu kujua hivyo. Don't take opposition parties like enemies. They are not enemies. Waje tuwatandike, tunasonga mbele, tunajenga nchi ambayo haki ndio inatawala. Muhimu sana, fanyeni minimal reform. Minimal reform zenyewe, mimi huwa nawasikiliza wakati mwingine. Kuna wakati wanasema tu bwana, mawakala wetu kule wilayani na kule kwenye majimbo wasiapishwe na mkurugenzi. Sio lazima kwenye reform tuguse tume. Mnaweza kufanya reform fulani fulani ambazo ni za chini, afu waingie, tufanye kazi na wao, tuwashinde, wao hana cha kufanya. Hebu nikwambie jambo moja, nisikize sasa. Mimi napenda haki. Nikupe mfano. Kwa sasa hivi mwenyekiti wa tume ya uchaguzi aliyopo of course ni mteule wa rais, ambaye huyo rais aliyemteua pia ni mwenyekiti wa CCM, ambaye huyo rais aliyemteua pia naye ni mgombea urais. Tujaribu kuwaelewa akili yao wanachobishia ni nini. Lakini mkurugenzi wa tume kwa mujibu wa wao waliopo ni mteule wa rais, na huyo rais aliyemchagua ni mwenyekiti wa CCM, na huyo mwenyekiti wa CCM ni mgombea na yeye. Lakini na makamishna wote watano waliopo kwa sasa hivi, of course kuna sheria ambayo imepitishwa haitatumia kwenye uchaguzi huu, lakini waliopo sasa hivi makamishna watano ni wateule wa rais, na huyo rais aliyewateua ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na ni mgombea urais. Sasa nisikize vizuri, hebu tugeuze kibao kwamba hawa wote kuanzia mwenyekiti wa tume wangekuwa wameteuliwa na Tundu Lissu. Si Tundu Lissu ni mwenyekiti wa chama? Wangekuwa mwenyekiti wa tume ameteuliwa na Tundu Lissu, mkurugenzi wa tume ameteuliwa na Tundu Lissu, makamishna watano wameteuliwa na Tundu Lissu. CCM tungeingia kwenye uchaguzi? Tungeingia kwenye uchaguzi, tunajua kabisa mwenyekiti wa tume amechaguliwa na Mpina, ungeingia? Kwa hiyo wakati fulani tujifunze kuwaelewa. Nasema mkuki ni mchungu kwa mkuki ni kwa nguruwe, kwa binadamu ni mchungu. Hebu jaribu kuwaza, unaweza kuelewa depression zao zinaeleweka. Mwenyekiti wa tume ameteuliwa na Mpina, mkurugenzi wa tume ameteuliwa na Luhaga Mpina, makamishna watano ni wateule wa Luhaga Mpina. Unashua kwenye halmashauri, sheria inasema kwamba atakayemtangaza mgombea ni mtumishi mwandamizi wa serikali. Hata mkurugenzi ni mwandamizi, afisa utumishi ni mwandamizi, ambao wote wale wako chini ya mkurugenzi, na mkurugenzi ni mteule wa rais. Tuseme mkurugenzi ni mteule wa Mpina au mteule wa Tundu Lissu, utakubali wewe kwenda kwenye nyumba kuchinjwa hivi unaona? Huwezi kukubali, hata kama akili zako ni ndogo, huwezi kukubali. Kwa hiyo tuwaelewe. Mimi napenda an equal playground, yaani ule uwezo wa kuchezea uwe usawa kwa pamoja, alafu mnazitwanga mle ndani, mkimaliza kuzitwanga mnashikana mikono, umenishinda, nchi inaendelea. Relation yao wanaposema anayetangaza matokeo jimboni ni mtumishi mwandamizi wa serikali kwenye halmashauri pale, ama afisa utumishi, halafu na mkurugenzi mmoja, na mkurugenzi mwenyewe naye ni mtumishi mwandamizi. Hao wote ni wateule wa rais, tapenya. Kwa hiyo hiyo inawapa depression. Lakini kwa sasa hivi wanacholalamikia sio hii tume sana. Wanacholalamikia sasa hivi ni mambo ya chini huku, wakala wasiapishwe na mkurugenzi, matokeo yatangazwe kwenye kila kituo. Kwa nini tusiwape hivi vya chini chini hivi?
Tuwape hivi vya chini hivi vya wakala, matokeo vya chini chini, tusiguse tume kwa sababu muda umepita, alafu waingie ndani. Why can't you mind kwamba watu wote waingie ndani, tushindane wote kwa pamoja, baadaye tuwe na taifa zuri? Na wahakikishia chama changu, Chama cha Mapinduzi, kama hamtasikia sauti hii mkaamua tu kuingia kwenye uchaguzi, bora liende, bora liende, mtaangukia pua, na consequences huwa zinakuja moja kwa moja kwa waliopewa mamlaka ya chama. Lakini kuna mtu mwingine anasema kwamba askofu bwana, unaongea tu, bunge lenyewe lishavunjwa, haya yote ya reforms na kurekebisha sheria zitarekebishwaje wakati narekebisha sheria ni bunge? Niliongea kabla ya pale pia, niliongea kabla bunge halijavunjwa, nimeongea bunge likiwa limevunjwa, na nakupa pia na escape route. Kuna sheria ya Emergency Power Act fungu namba 6. Emergency Power Act fungu namba 6 kinampa rais mamlaka ya kututoa hapa tulipo. Kinampa rais mamlaka kabisa ya kutoa hapa tulipo, kutangaza emergency. Rais anatutoa hapa tulipo ili nchi iwe salama. Mimi nakushauri sana. Niliona baba askofu mkuu wa jimbo kuu la Dar es Salaam Mhashamu Ruwa'ichi kwamba ametangaza maombi kwa Wakatoliki wote wa jimbo la Dar es Salaam waombe kuanzia tarehe 15 ambao ni leo, na mimi niliona mpaka tarehe 23 ambayo itakuwa ndiyo kilele. Wanaombea amani, wanaombea haki na amani. Ninawaomba na waumini wote wa Kanisa la Ufufuo na Uzima Tanzania na duniani kote, tuungane na wao.